Katika chaneli yangu ya AEA Live TV. Natumaini ni mzima wa afya na unaendelea vyema na majukumu mbalimbali ya kifamilia, ya kiserikali na hata ya kimasomo pia. Binafsi naitwa Nicolaus Emmanuel Minoja, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo mwaka wa kwanza. Nipende kuwashukuru au kushukuru uongozi wa chuo kizima kwa maana ya kwamba kwa malezi wanayotupatia, lakini nipende kuwashukuru malekchara wote ambao wanatupatia maarifa mbalimbali tukiwa chuoni na malezi mbalimbali ya kimaisha kiujumla. Lakini nipende kushukuru uongozi wa serikali ya wanafunzi wa chuo, yani kwa maana ya kwamba SUASO, kwa cooperation na kwa yale ambao wanayatenda kuhakikisha kwamba chuo chetu kinakuwa katika mstari ambao ni mzuri na kuhakikisha kwamba kila mwanachuo anapata kile ambacho amekuja kufanya. Lakini mbali na hapo, nipende kuwashukuru wanachuo wote kiujumla kuhakikisha kwa maana ya kwamba tumekuwa tukishirikiana katika mambo mbalimbali, tunashirikishana, tuna share idea mbalimbali na kufanya kwamba maarifa yetu yanazidi kupanuka zaidi. Lakini mbali na hapo, nipende kuwashukuru wana classmate wenzangu kwa maana ya kwamba wana AEA wenzangu mwaka wa kwanza, lakini pia mwaka wa pili, lakini pia mwaka wa tatu. My brother na my sisters, big up sana na appreciate ushirikiano wenu kwa kila ambacho mnaweza kuniadvise mimi mwenyewe na kuweza kutuadvise sisi kama wana AEA mwaka wa kwanza, na kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya yale ambayo yanakuwa ni mazuri na kuhakikisha kwamba taifa letu tunaweza kulisogeza mbele zaidi kiuchumi. Basi leo hii nataka tu niweze kukupa mlolongo kidogo au mchanganuo wa kila ambacho chaneli yangu itakuwa inajishughulisha au kila ambacho itakuwa inakifanya. Chaneli yangu kama inavyojulikana kwa jina la AEA Live TV, kwa maana ya kwamba ni channel ambayo itakuwa inahusu masuala mazima ya kilimo, lakini sio kilimo tu, lakini tutajihusisha zaidi na kilimo biashara pamoja na kilimo uchumi, kuhakikisha kwamba kilimo tunachokifanya basi tunakifanya katika njia ambazo ni nzuri na za kisasa zaidi, ili kuweka kwamba uchumi wetu unaweza kupanda kwa kasi ya juu. Basi channel yangu ina slogan ya kusema kwamba get the knowledge, use the knowledge to transform Tanzanian agriculture. Kwamba tunapopata haya maarifa basi tuhakikishe kwamba tunayatumia. Tunayatumiaje? Basi hata kama hauna muda wa kuyatumia kwa sasa hivi, hakikisha kwamba una share na mwenzio, unayasambaza katika taifa letu kuhakikisha kwamba kila mtu anayapata na kuweza kuyafanyia kazi. Basi itakuwa ni ya kupendeza sana kama una maarifa na unampatia mtu afu anayafanyia kazi na anafanikiwa. Keep it in your mind that. Lakini mbali na hapo, maji ni uhai ndugu yangu, kama unavyoona hapa. Lazima unywe maji ili maisha yaweze kuendelea. Kama nilivyokuambia, mbali na hapo, chaneli yangu itakuwa inakuletea teknolojia mbalimbali ambazo zinahusu masuala mazima ya kilimo. Naamini kwamba tunapokuwa mavyuoni muda ni mchache sana, muda hautoshi na mambo, lakini tunatakiwa tufanye ni mengi sana. Sasa basi, kama chuo chetu kilivyo, kinatoa kozi nyingi sana. Kozi nyingi sana, inakuwa ni ngumu wakati mwingine kupata maarifa ya kozi nyingine. Kwa hiyo kupitia chaneli yangu, kwa sisi wanavyuo, nitakuwa nakuletea maarifa mbalimbali kutoka kwenye program mbalimbali ili uweze kupata na hayo maarifa. Kwa mfano mimi nipo AEA, nitakapokuletea maarifa kutoka BLS, Bachelor of Science Biotechnology and Laboratory Science, basi utakuwa umeyapata pia hayo, labda kutoka kwenye program ya Animal Science utayapata pia ya kwenye Animal Science, na utaenjoy kwamba kumbe Animal Science ipo hivi. Basi ukichanganya maarifa yote hayo utakuja na kitu kimoja ambacho ni kizuri sana, ambacho utaenda kulisaidia taifa lako au jamii yako inayokuzunguka kwa namna moja au nyingine. Kikubwa ni kama nilivyokuambia kwamba pata maarifa, tumia maarifa kwa ajili ya mapinduzi ya kilimo katika taifa letu. Inawezekana, ni commitment yetu sisi vijana ambao tunahitajika. Kwa hiyo mimi kama mwanamemba wa AEA ninakuletea kwako hii channel kuhakikisha kwamba sisi kama wanavyuo tunayatumia maarifa yetu effectively, lakini sio kuyatumia sisi wenyewe, tuyapeleke huko mtaani, tuyapeleke huko kwenye jamii, kwa watu ambao hawana haya maarifa. Tusiwaache wakaangamia kwa kukosa maarifa. Ndugu yangu, tujitune na tuhakikishe kwamba tunalisaidia taifa letu na kuhakikisha kwamba uchumi wetu unaweza kupanda. Kama ilivyo slogan ya awamu ya tano ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda haiwezi kufikiwa kama kilimo hakijakaa imara. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi vijana kuhakikisha kwamba kilimo tunaweza kukiboost kwa kusambaza maarifa ambayo tunakuwa tunayapata. Basi chaneli yangu itakuwa ni moja ya msaada kuhakikisha kwamba kuweza kulisaidia taifa la Tanzania kuweza kufikia ule uchumi wa viwanda ambao tunautarajia kufikia.
Basi kuwa mtu wa kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupokea kile ambacho nitakuwa na kiposti, teknolojia mbalimbali, ujuzi mbalimbali ambao nitakuwa na share na wewe. Lakini pia rai yangu na ombi langu ni kwamba get the knowledge, use the knowledge to transform agriculture in Tanzania. It is possible, na endelea kuwa nami.